Ukisoma kitabu cha Tito, Mtume Paulo anamwambia Tito hivyo hivyo. Kitabu cha Tito, Tito sura ya 2, ule mstari wa 11 hadi wa 14. Umesikia ameanza kuongeaje? Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote. Sikiliza, neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote. Swali, nani aliyetuokoa? Si tumeokolewa na Yesu? Alitumia mfumo gani kutuokoa? Sio torati, ni neema. Ni neema. Torati haiokoi watu. Torati inaona makosa ya watu. Kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Halafu hii neema kumbe inakuingiza darasani, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia. Tupate kuishi kwa kiasi. Unajua maana ya kuishi kwa kiasi? Lugha ya Kiingereza inasema kuishi kwa self control. Maana yake tuwe na uwezo sisi wenyewe wa kujimudu, kujikabili sisi wenyewe. Ile roho ya Mungu ikiingia ndani yako, unakuwa na wewe mwenyewe ndio unakuwa na uwezo, uhitaji sheria. Tupate kuishi kwa kiasi na nini? Na haki na utauwa. Hilo neno tena wamelirudia. Utauwa ni kitu gani?